Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mada hii inayohusu chanzo cha kifo. Kabla hatujaenda kuangalia chanzo cha vifo, maana yake tukaangalie maana ya kifo na aina za vifo. Kifo ni maana yake ni kutengana kwa nafsi na roho. Maana yake nafsi inapotengana na roho, hiyo ndio maana ya kifo. Kuna aina mbili za vifo. Kifo cha kwanza ni pale mwili unapotengana na nafsi, na kifo maana ya pili ni pale roho inapotengana na roho ya Mungu, au nafsi inapotengana na roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni aina mbili za kifo. Sasa tukienda kwenye chanzo cha kifo au chanzo cha kifo, hii tunaipata zaidi katika Biblia. Maana yake katika Biblia sababu za kifo inahusishwa na dhambi na matokeo yake. Hapa kuna baadhi ya mawazo yanayohusisha kifo katika Biblia. Sababu ya kwanza ni dhambi ya awali. Katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17, Mungu alimwambia Adamu kwamba anapaswa kutokula matunda ya mti wa maarifa ya mema na mabaya, na kwamba siku atakayokula matunda hayo atakufa. Na dhambi ya Adamu na Hawa ilileta mauti sio tu kwao bali kwa wanadamu wote. Ukiangalia katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12, hii inadhihirisha kwamba kifo ni matokeo ya kuasi amri ya Mungu. Na sababu ya pili kibiblia ni mauaji. Katika Agano la Kale, mauaji kama ya Kaini na Abeli, Mwanzo wa sura ya 4 mstari wa 8, inaonyesha jinsi dhambi inavyoleta kifo. Kaini alimuua Abeli kwa sababu ya wivu na hasira, na hii ilithibitisha kwamba dhambi inaweza kusababisha kifo cha kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizi aina mbili ya vifo, maanake kifo cha kimwili na kifo cha kiroho, dhambi hizi zinaweza kusababishwa na vifo hivi vinaweza vikasababishwa na dhambi. Na sababu ya tatu ya kifo ni kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho, Biblia inafundisha kwamba dhambi inasababisha kifo cha kiroho ambapo mtu anakuwa mbali na Mungu. Isaya sura ya 59 mstari wa 2. Kifo cha kiroho kinatokana na kukosa uhusiano na Mungu na kuelekeza kwenye mauti ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kifo cha kiroho. Na sababu ya nne ni kufufuka kwa wafu. Kufufuka kwa wafu. Katika kujibu tatizo la kifo, Biblia pia inafundisha kuhusu matendo ya Yesu Kristo ambaye alikuja ili kutoa wokovu na ufufuo kutoka kwa wafu au kutoka kwa vifo. Yohana sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26. Wokovu wa maisha ya milele yanapatikana kwa kupitia Yesu Kristo ambaye alishinda kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu hii ya kifo ni pale Yesu Kristo alipokufa pale msalabani ili aokoe wanadamu kutokana na dhambi ya asili au dhambi aliyokuwa wanadamu wanazifanya au dhambi mwanadamu anapokuwa anazifanya. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo ni kifo pekee ambacho kiliwekwa au kililetwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na sababu ya tano ya kifo ni majira ya mwisho, yani siku ya unyakuo. Maana yake katika Ufunuo Biblia inaonyesha kwamba kifo kitakoma kabisa katika wakati wa mwisho ambapo Mungu atafuta kila kitu kinachohusiana na mauti. Soma katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4 utaona majira ya mwisho, hiyo ndio ukomo wa kifo. Hivyo katika muktadha wa kibiblia kifo kina maana pana ambayo inahusisha dhambi na hukumu, hatimaye wokovu kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya kifo ya katika Biblia. Sasa dhambi inavyosababisha kifo inaweza katengeneza matawi katika namna ya kawaida, namna ya kibinadamu, kwamba chanzo cha kifo kwa mwanadamu kinaweza kuwa na sababu mbalimbali ambayo Inaweza kugawanywa katika makundi makuu mawili, sababu ya asili na sababu za kibinadamu. Ukienda kwenye sababu za asili ni umri, kutokomeza seli na mifumo ya mwili inaweza kuongeza kifo. Maana yake umri nao katika sababu za asili. Baada ya mwanadamu kuasi, sasa unaweza ukapata sababu hizi baada ya mwanadamu kutenda dhambi. Sasa imekuwa sasa dhambi imezaa sababu zingine, kwa maana kwamba sababu hizi ni sababu za asili. Sababu za asili, sababu mojawapo ni umri, na sababu nyingine ni magonjwa. Magonjwa kama vile kansa, ugonjwa wa moyo, kisukari, ugonjwa wa mifumo ya kupumua inaweza kusababisha, inaweza ikawa ni sababu kubwa ya vifo. Lakini pia maambukizi katika mkojo, virusi kama HIV, COVID-19 au COVID-19, bakteria vinaweza kusababisha kifo. Lakini pia ni makazi ya mazingira. Mazingira pia yanaweza kusababisha vifo. Mazingira ulionayo, mabadiliko ya hali ya hewa, uchafuzi wa mazingira na ukosefu wa maji safi yanaweza kuathiri afya na kuwa sababu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Usafi katika mazingira yako, uchafuzi wa mazingira yanaweza kusababisha vifo, na uwe makini na mazingira kwa sababu hiyo ya usafi. Uwe msafi ili kuepusha vifo ambavyo vinaweza kuzuilika. Sababu ya pili ni sababu ya kibinadamu, kutoka katika zile sababu za asili, lakini pia hii ni sababu namba mbili, sababu za kibinadamu. Mfano ajali za barabarani, majengo na ajali nyingine za kila siku zinaweza kusababisha kifo. Lakini pia vikosi vya kivita, maana yake vita na migogoro inaweza kusababisha vifo vingi kama ambavyo tunavyoona katika Mashariki ya Kati na nchi hizo za bara ya Ulaya na maeneo mengine. Vita vinasababisha kifo. Sababu nyingine ni kunywa pombe na matumizi ya dawa za kulevya. Tabia hizi hazina afya na zinaweza kuleta matatizo makubwa ya kiafya. Ya unywaji wa pombe na matumizi ya madawa ya kulevya haya hayana afya kabisa, vinaweza kusababisha kifo katika maisha yako na katika maisha ya familia yako. Unyanyasaji pia unaweza kusababisha kifo. Unyanyasaji wa kimwili au kihisia unaweza kuathiri afya na kusababisha vifo. Haleluya. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinaweza kusababisha kifo katika maisha ya wanadamu. Kila sababu ina muktadha wake na inaweza kuwa na athari tofauti kulingana na mazingira na hali ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe makini sana na sababu hizi, na sababu hizi zimekuja kuweka kuwa wazi ili uweze kufahamu ni nini chanzo cha kifo, kwa sababu kifo ni maumivu, kifo ni masikitiko, kifo kinapaswa kupingwa kwa namna yoyote. Mkubali Yesu, mkabidhi Yesu maisha yako ili akulinde, akupe maisha mazuri, ili aweze kukuepusha na kifo, ili uwe na maisha hata kama ukifa kimwili katika maisha ya ulimwengu huu, basi utakuwa na maisha ya kudumu katika ulimwengu ujao. Mungu akubariki sana. Kama unahitaji maombi na maombezi na mambo mbalimbali, unaweza kuwasiliana nami kwa simu nambari 07866142 mwisho 10. Mungu akubariki. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp au ukatuma ujumbe mfupi kwa njia ya kawaida, ama ukapiga simu moja kwa moja. Mungu akubariki sana. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Amos Leonard. Ubarikiwe sana sana. Amen.